Bila shaka hujambo na hubuheri wa afya mtazamaji wa Massae TV, na nikukaribishe katika uchambuzi wa habari za magazetini tukichunguza au kuangazia taarifa ambazo zimepewa kipaumbele kwa siku hii tulivu kabisa ya tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2025. Cha kufanya mtazamaji, kama bado hujasubscribe channel hii, bonyeza alama kengele, lakini pia unakumbushwa kuambatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hiki ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Na moja kwa moja tukianza na uchambuzi wa habari za magazetini ya siku hii ya leo, naanza na gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu ikiwa ni kitanzi cha mwisho wa tiania CCM ACT, wabunge wawakilishi na viti maalum sasa presha juu, wasubiri saa kufahamu hatima, hofu ya tanda, ACT Wazalendo nako kwa moto, vikao vya uamuzi vya rindima. Habari kamili utajisomea ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Lakini Biteko awaka mradi umeme kuwa nyuma kwa 7%. Habari picha ikimwonyesha hapa Biteko. La safari mwendo kasi Mbagala kuanza Septemba mosi. Habari picha ikionyesha mabasi haya katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini asilimia 17.1 nguvu kazi da haitumiki, wanawake vinara, ni habari pia inayopatikana kwenye gazeti hili la Mwananchi. Na moja kwa moja nashikilia nakala ya gazeti la Majira, taarifa kuu ikiwa ni vikao vya kufyeka wasaka ubunge CCM kuanza leo, maamuzi magumu kupeleka kilio, kicheko kwa watiania, wapambe majimbo moshi mweupe sasa kesho kutwa. Habari kamili utajisomea ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Jela miaka 30 kwa ubakaji ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 2 gazeti la Majira. Biteko akasirika mradi wa umeme Chalinze Dodoma ni taarifa pia inayopatikana kwenye ukurasa wa 4, ndiko ambako utaweza kupitia kwa undani zaidi. Na hii ni nakala ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Taarifa kuu ikiwa ni rekodi mpya, wanawake wajitokeza kwa wengi kuwania nafasi za juu uchaguzi mkuu 2025, wadau wasema nguvu ya usawa wa kijinsia imesikika. Habari hii utajisomea ukurasa wa 2, ndiko ambako utapitia kwa undani zaidi. Wakesha wakimsubiri aliyetoweka achukue fomu. Wakusanyika uwanjani baada ya gari kutangaza wagombea kujitokeza ofisi za INEC. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kamati zaundwa na BOT udhibiti wa sarafu za kidijitali ni taarifa ambayo inapatikana pia ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na moja kwa moja ni kamati nakala ya gazeti hili la Habari Leo. Taarifa kuu ikiwa ni msajili wanasiasa zingatieni sheria, ahadharisha jinai, wa Tanzania wahimizwa kulinda amani, Muliro aonya kuchafua watu mitandaoni. Habari kamili utajisomea ukurasa wa 2, ndiko ambako utaweza kupitia zaidi taarifa hii. Lakini saa ya timia uteuzi wa bunge CCM kwenye ukurasa wa 7 ndiko ambako utasoma taarifa hii. Biteko akerwa kusuasua mradi umeme, ataka mpango kufidia muda. Habari kamili mtazamaji utasoma ukurasa wa 3, ndiko ambako inapatikana taarifa hii. Na hii ni nakala ya gazeti la Uhuru kweli daima. Nikiangazia katika kurasa za mbele za gazeti hili. Habari kuu ikiwa ni siri ya fichuka Tanzania kuwa kisiwa cha amani. Ni taarifa ambayo inapatikana pia kwenye gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Asakwa akidaiwa kuua kisa noti ya shilingi 10,000 ni habari pia ambayo imeandikwa kwenye gazeti hili la Uhuru kweli daima. Ndiko ambako utaweza kupitia taarifa hii. Rais Samia koleza moto Taifa Stars ikivaa Morocco awapa mamilioni ni habari pia inayopatikana katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na moja kwa moja mtazamaji, tuhamie katika habari za kimichezo na nashikilia nakala ya gazeti la Mwanaspoti. Habari kuu ikiwa ni mapema tu Soa pishana na Yanga. Ni habari pia inayopatikana katika gazeti hili. Yanga Maema aiwai kambi, watatu wachomolewa. Taarifa hii ikipatikana kwa uzuri kabisa kwenye ukurasa wa 2 gazeti la Mwanaspoti. Yanga yachomoa tena Kagame Cup, yaelezwa ishu ni ratiba. Folz awafua ufukweni ni habari pia inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti. Ukitaka kufahamu undani wa taarifa ambazo nimekupatia, kanunue nakala yako ya gazeti na kuweza kupitia zaidi. Langu jina ni Diana Masai.
Na hii ni Massae TV.